Ehe, uniambie Loveness, sasa hivi habari zilizopo mjini ni kwamba una mahusiano na Ali Kiba. Hilo unalizungumziaje?
Wewe unapomwona Ali Kiba, nani hataki kuwa na mahusiano naye jamani?
Eh.
He's cute, he's handsome, he has everything. Yaani kama anafikiria kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne, I'm here. Ali, holla at your girl. I got you.
Unampenda.
Yaani mimi watoto wako nitawalea kabisa vizuri.
Hutawanyanyasa kwa jinsi unavyompenda.
Ah, siwezi. Kabisa. Yeah, ninavyompenda baba mtu. Yeah, he's a great musician.
Ali anajua kama unampenda.
Yeye mwenyewe anipenda. Sijaona ile interview alisema nampenda sana Diva sana tu. Amekuwa akinisupport muda mrefu. I've been supporting him for a while. He's a good friend of mine and he's a great musician. Mimi I'm a fan of him, number one fan. But ikitokea anataka kuoa nini, wala usisumbuke Ali.
Aha.
Clouds karibu hapo mjengoni, mpunga milioni 500 baba, tuoane. Mke wa nne, mimi sina tatizo.
Kwa hata Ali pia atoe milioni 500.
Atoe, kwa nini asitoe? Kwa sababu mwanamuziki. Ah, atoe milioni 500. Ah, atoe.
Sasa vile mwenyewe unavyosemaga kwamba kwenye mahusiano yako huwa mara nyingi hutaki usumbufu, usiku ukitaka kuwa mwenyewe, unataka kuwa mwenyewe, hutaki kusumbuliwa, hutaki kuwa na mtu yoyote karibu hata kama mpenzi wako. Kwa Ali pia unaweza kufanya hivyo?
Nitamwambia listen up, I need a space. Ikitokea I'll tell him.
Utamwambia hivyo.
Kama kweli hao wanaouliza hivyo wanaosema yes, I'll go with the flow.
Aha.
Watanzania.